Shalom, shalom. Ni Jumamosi Mei Mosi 2021. Naitwa Zawadi Machibya, karibu katika Sauti ya Rhapsody. Hii ni tafsiri ya neno la Mungu kutoka kwenye Rhapsody of Realities. Ni tafakari ya mafundisho ya neno yanayolenga kukusaidia ili uliweke neno la Mungu katika vitendo katika maisha yako ya kila siku. Yanatayarishwa na kuletwa kwako kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Yako katika lugha zaidi ya 3,000 duniani kwa sasa na bado lugha nyingine zaidi zinaendelea kutafsiriwa. Mafundisho haya yamejaa siri za neno la Mungu. Pamoja na haya, hakikisha unajifunza zaidi neno mwenyewe kutoka kwenye Biblia. Roho wa Mungu yu pamoja nasi tunapotafakari neno la leo, kutupa hekima ya siri za neno lake. Ujumbe wa leo unasema umewekwa mamlakani kutawala. Neno letu la msingi linapatikana kutoka katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 17, nalo linasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja, Yesu Kristo. Katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 7, Biblia inasema, tumefufuliwa pamoja naye, tukaketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Fungu la kupewa msisitizo hapa kimsingi lina maana kuwa zama zinazokuja, ikimaanisha ni zama zinazokuja za kuketi katika utawala wake Kristo. Baada ya Kristo kufufuka, alipaa mbinguni, akakaa katika ufalme na zama mpya zikaanza. Sasa tumeketishwa pamoja naye. Mungu ametuweka mamlakani pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo maandiko yanatuambia kuwa Mungu anataka kudhihirisha wingi wa neema yake kwa kanisa katika mfululizo wa zama zinazokuja za utawala. Zama hizo ni sasa, si siku zijazo, si wakati wa utawala wa milenia au baada ya milenia, ni sasa. Neno lingine muhimu la kulitambua katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 7 ni katika. Katika kifungu cha katika Kristo limetafsiriwa kutoka neno la Kigiriki en, likimaanisha ndani ya. Tunafanya kazi katika dunia hii ndani ya Kristo Yesu. Waefeso sura ya 3 mstari wa 21 inasema, naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Hii ndio maana hatuwezi kushindwa. Tunalazimika kufanya kila kitu alichotuitia kufanya wakati huu. Kama hatutatambua ukweli huu, hatutaweza kutumia vyema nafasi hii, na ghafla tutajikuta tuko kwenye milenia. Wakati wa milenia tutatawala na Kristo, lakini kwa sasa tunatawala katika yeye. Huu ni wakati wa kanisa. Kama hutatawala na Kristo sasa, ni lini utakwenda kutimiza hilo? Tumia mamlaka aliyokupa kutawala na kumiliki ulimwengu wako. Huu ni wakati wako. Umekwisha kuwekwa mamlakani kutawala. Ulizaliwa kutumia mamlaka yako juu ya shetani na mazingira maishani. Chochote kinachokuja kinyume katika maisha yako, chukua mamlaka na tawala juu yake kupitia maungamo na matamko yako ya imani katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Maungamo. Kupitia huduma ya neno la Mungu na Roho Mtakatifu, nimefunzwa katika njia ya maisha ya haki. Nimejengwa imara kwa nyenzo kwa ajili ya ukuu. Nimepokea neema kutawala na kumiliki juu ya mazingira na hali zote, juu na zaidi ya shetani na kila aina ya mambo na vitu vya dunia hii. Niko mamlakani kwa kuwa nimeketishwa pamoja na Kristo juu sana katika nguvu na mamlaka. Haleluya! Masomo zaidi tunayapata kutoka katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 17, nao unasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja, Yesu Kristo. Tafsiri ya Amplified Classic.
Na pia kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 6 na wa 7 nao unasema, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.